Katika vitu vya msingi na muhimu ambavyo mara nyingi sana tunasisitizana ni upendo, kujali na kuthamini wengine. Ushirikiano, kushirikiana, kupeana nafasi, kupeana moyo na kupenda mafanikio ya wenzetu ni kitu kikubwa ambacho pia tunazidi kusisitizana kila uchao. Imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz na ni kitu ambacho kiukweli ni aibu, lakini pia sasa hapa unaweza ukatoa tafsiri kwamba yeye ndo ana changamoto kwa sababu si kitu kidogo alichokifanya, na bahati mbaya labda tunaweza tukamlaumu Diamond moja kwa moja, labda hata uongozi wa Konde Gang ulitudanganya. Ina maana wanataka kutuaminisha kwamba kile tulichokiona hakikuwa sahihi, kwa sababu mwanzoni ilithibitika kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa na ameridhia kuwepo katika mwaliko huo. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Rais anamuita, inaonekana hayupo ndani ya ukumbi. Yawezekana kweli alikuwa na ratiba zingine ngumu ambazo ilishindikana kwa yeye kufika, lakini kwa nini ile confirmation ilikuwepo pale? Na kwa nini? Kwa sababu naamini kwenye page hizi Mheshimiwa Rais alipita na alijua ni watu ambao watakuwepo. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua shushe rungu wazi wazi kwa wasanii hawa ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiumiza vichwa vya watu, wameumiza hisia za watu wengi, lakini kubwa zaidi huku akiamini kwamba wanatakiwa kushirikiana. Tusiongee kwa maneno peke yake, tuwe na uthibitisho hapa. Hebu msikilize kwanza Mheshimiwa Rais namna ambavyo alimuita Diamond Platnumz lakini hakuonekana. Alafu uje uone nondo ama nyundo pamoja na rungu ambazo amevishusha mara baada ya kugundua hali hiyo.
Masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo? Dimples? Upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wana saibu mengi ya
Yes, Nasibu yupo, hayupo ndicho kilichoonekana. Sasa hilo ndilo jibu ambalo lilikuwepo kwamba Nasibu hayupo. Kwa nini hayupo ni swali ambalo mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza. Yawezekana ni ratiba hazikumruhusu kuwepo katika tukio hilo, lakini hukujua kama utakuwa bize. Kwa nini kwenye publication ilionekana wewe utahudhuria? Sasa mara baada ya hali hiyo, Mheshimiwa Rais akatumia jukwaa hilo hilo kuwaambia ama kuachana baadhi ya wasanii, lakini pia na watu wengine waliokuwepo hapo ndani. Kubwa zaidi kwa wasanii hawa ambao wana maugomvi na kuzodoana. Msikie hapa Mheshimiwa Rais akizungumza. Mheshimiwa Rais aliamua kuweka wazi ni kwamba kwa kiasi gani hapendi kinachoendelea.
sanaa, vijana wangu, vijana wa sanaa, vijana wangu wa sanaa zote, michezo, kila kitu, mpo katika moyo wangu, na jukumu langu ni kuijenga kesho yenu bora, nami nitajitahidi kufanya hivyo kwa hamasa kubwa. Niwasihi endeleeni kushirikiana na serikali na kufanya kazi zenu kwa bidii na maarifa zaidi. Kubwa zaidi, acheni maugomvi, acheni kuzodoana, saidianeni, vutaneni, saidianeni, mkue kwa pamoja. Mkikuwa wengi zaidi, Tanzania imekuwa zaidi. Nyinyi ni vijana wa Kitanzania, mmezaliwa Tanzania, mmekuwa Tanzania, mnakuzwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo acheni mivutano, fanyeni kazi, chapeni kazi, Tanzania ikue na sekta yenu iweze kukua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena, asanteni sana kwa kunipa outing leo. Mmenitoa nje leo, nawashukuru sana. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza. Niseme vijana wa sanaa, niseme vijana wa sanaa.
Yes, ni ujumbe ambao ni wa mzazi kwenda kwa mtoto ambaye amemlea, anamlea na anaendelea kumlea. Hii ni ishara tosha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya hili si kwa sababu ya Harmonize peke yake, si kwa sababu ya Konde Gang peke yake, hapana, bali ni kwa ajili ya sanaa kwa ujumla. Katika vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize amevionyesha ama amevidhihirisha ni kwamba yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wameondoa kila kitu moyoni. Anataka peace, anataka amani, anataka ashirikiane na kaka zake, wadogo zake na watu wengine kibao ambao kwa namna moja ama nyingine anatamani kuwa nao kwenye sanaa. Lakini kwa bahati mbaya yawezekana ratiba hazikuwa ruhusu baadhi ya kaka zake ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuonekana katika tukio lake, hawakuonekana katika jukwaa, hawakuonekana katika ukumbi na mambo kadha wa kadha. Hii ni moja ya sababu, lakini Mheshimiwa Rais katumia hilo hilo gepu kwamba sasa jamani, sawa, watu mnaweza kawabize, lakini tunajua na tunafahamu fika kwamba katika vitu vingi ambavyo huwa mnavifanya, katika vitu vingi ambavyo huwa vinatokea kwenu ni maugomvi ambayo kila mara, kila wakati huwa yanaonekana. Nimependa alichokifanya Rayvanny. Rayvanny ameonyesha kumpongeza Harmonize, lakini pia mpaka kwenye Insta story yake ameposti akimpongeza na akizungumza, na Harmonize mwenyewe amerepost kwenye Insta story yake akionyesha dhahiri kabisa kwamba amepokea zile pongezi za Rayvanny. Imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz, na kweli hivi karibuni ni watu ambao walikuwa wakizozana, walikuwa wakisumbuana huku na huku kuhakikisha ama kwa katika namna ambayo watu wengi tulishuhudia ama tuliona kama ni ugomvi kati yao. Lakini Mheshimiwa Rais amesisitiza na ameona kwamba haina maana wala haina haja kwa hawa watu kugombana. Si kitu ambacho tunatakiwa kukientertain, si kitu ambacho tunatakiwa kukifurahia sana, kwa sababu mwisho wa siku maumivu yanakuja kwa taifa, maumivu yanakuja kwa hawa mashabiki ambao wameamua kuwaunga mkono na kuhakikisha wanaenda nao sambamba. Binafsi naamini kupitia kauli hii, si mara ya kwanza Mheshimiwa Rais anazungumzia hili swala. So ni dhahiri na ni wazi kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine mambo mengi ambayo yanafanyika ama mambo mengi ambayo yanafanywa na vijana hasa katika upande wa beefs na mambo kadha wa kadha huwa havimfurahishi moja kwa moja, havifurahii kabisa, na ndio maana akasisitiza sasa ifike mahara jamani, mpendane, acheni kuzodoana, acheni mambo ya kurushiana maneno, huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile. Si jambo zuri hata kidogo, si mambo mazuri hata kidogo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli tunatakiwa kukubali, lakini pia tunatakiwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini pia jitihada za wale peacemakers ambao wanajitahidi kwa namna wanavyoweza
kuhakikisha vijana hawa wanakuwa pamoja na amani inarejea kati yao. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako juu ya hiki kilichojitokeza? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kule kwenye Facebook page yetu jina la Hatua TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kuturn on notification ili wa kwanza kupata kila habari punde tu tunapoipandisha hewani.